Na Rais William Ruto amemteua Meja Jenerali Fatuma Gaiti Ahmed kuwa kamanda wa jeshi la wanahewa. Meja Jenerali Fatuma anaingia kwenye mabuku ya historia kuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa kwenye wadhifa huo. Aidha, Fatuma aliweka historia kwa kuwa afisa wa kwanza wa majeshi ya ulinzi wa Kenya wa kike wakati wa enzi ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Grace Ng'ang'a anatueleza zaidi.
Ingawa taifa lingali linapigana kuhalilisha mpango wa ujumuishaji wa theluthi mbili ya wanawake kwenye nyadhifa mbalimbali, wanawake wanaendelea kuvunja kasumba na kuandikisha historia. Kwa mara nyingine, historia imeandikwa kufuatia kuteuliwa kwa Meja Jenerali Fatuma Gaiti kuwa kamanda wa kwanza wa kike wa jeshi la wanahewa, uteuzi uliofanywa na Amri Jeshi Mkuu wa Taifa Rais William Ruto. Gaiti anakuwa mwanamke wa kwanza kupata cheo hicho, ambao ni ushindi mkubwa kwa wanawake nchini Kenya. Lakini je, Meja Jenerali Fatuma Gaiti ni nani? Alizaliwa mwaka 1965. Gaiti amegonga vichwa vya habari kutokana na mafanikio yake, lakini hadithi yake ya kuingia kwenye kikosi cha jeshi ni ile ya bahati. Alipokamilisha shule ya upili katika shule ya upili ya Aga Khan jijini Nairobi, kama kawaida alijiandikisha kupata kitambulisho cha taifa na kwa bahati mzuri akapata nafasi ya kushiriki zoezi la kuingia kwenye jeshi. Hapo papo akaamua kujaribu bahati yake na akapata ajira.
Some of my family members discouraged me from joining the forces. They said that's not a profession for women. But I was determined to make a difference.
Mwaka mmoja baadaye aliingia kwenye chuo cha wanajeshi kama afisa wa kadet, kisha mwaka 1985 akawa luteni wa pili, kisha mwaka 2015 alipandishwa cheo na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuwa brigadia. Safari yake haikukomea hapo. Mnamo Julai mwaka 2018 alifikia hatua nyingine kwa kuwa meja mkuu wa kwanza wa kike wa Kenya. Uteuzi wake katika cheo hiki uliadhimishwa kuwa mafanikio makubwa katika kukuza usawa wa jinsia ndani ya jeshi la Kenya. Mnamo mwaka 2023 aliteuliwa kuwa mkurugenzi mwandamizi wa jeshi la hewa na Rais William Ruto. Meja Jenerali Gaiti ametumikia kikosi cha pili katika amri wafanyikazi wa ukaguzi wa pili na rekodi. Meja Jenerali Gaiti ana shahada za uongozi katika chuo kikuu cha Strathmore.
Thank you, sir.
Licha ya yote, historia anayoiandikisha itasalia kumbukumbu sio tu kwa wanawake kwenye tasnia ya wanajeshi bali wanawake kote nchini. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.